Kama unafuatilia muziki wa Marekani hasa wasanii wa sasa, bila shaka unamfahamu Doja Cat. Kwa sasa anatamba na wimbo Say So ambao remix yake akimshirikisha Nicki Minaj ilikamata nafasi ya kwanza kwenye chart za Billboard Hot 100. Ni mmoja wa waimbaji wanaopendwa sana kwa sasa nchini Marekani. Lakini kitu ambacho watu wengi hawakifahamu ni kuwa baba yake mzazi wa Doja ni mwigizaji wa Afrika Kusini aitwaye Dumisani Dlamini, aliyeigiza kwenye filamu classic ya nchi hiyo Sarafina. Ndio maana jina halisi la Doja Cat ni Amala Ratna Zandile Dlamini. Mama yake Deborah Elizabeth Sawyer ni Myahudi na Marekani. Hata hivyo, katika maisha yake yote Doja hajawahi kukutana na baba yake. Kwenye mahojiano ya mwaka jana na Hot New Hip Hop, Doja alidai kuwa baba yake huwa ana comment kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumwelezea anavyojivunia na kumuita African Princess. My dad is proud of me. He is excited. He's all over my Instagram. But what is fun is I never met him, anasema kwenye mahojiano hayo. He's always commenting on my IG, my African princess, and I'm like, what? Alisema katika mahojiano hayo. Na April mwaka huu 2020, Doja alipokutana na mwigizaji nguli wa filamu wa nchini Marekani na mtangazaji Whoopi Goldberg ambaye aliigiza kama mwalimu aitwaye Mary Masombuka katika filamu hiyo ya Sarafina, alimshangaza kwa kumwambia kuwa baba yake ni Dumisani Dlamini, lakini hawajawahi kukutana naye. Clip ya Doja akimwambia stori hiyo Whoopi ilisambaa sana mtandaoni. Hata hivyo, Whoopi alimwelezea mwigizaji huyo kuwa ni mtu mzuri. Baada ya hapo, Dlamini alijibu tuhuma hizo na kudai kuwa amekuwa akitaka aonane na binti yake kwa miaka mingi bila mafanikio. Dumisani aliambia Metro FM ya Afrika Kusini, hapa namnukuu, nimekuwa nikimtafuta binti yangu pia. Hutakiwi kuwasahau hawa ni Wamarekani. Wamarekani siku zote hutaka kuanzisha kitu, kusababisha maneno ili wakae kwenye vyombo vya habari na kuzungumziwa duniani kote. Aliongeza kuwa uongozi wa Doja umeblock kila jitihada zake za kumpata mwanaye. Nimejaribu kumsaka mwanangu na kampuni inayomsimamia imekuwa ikiniblock. Wanajua kama nikimpata labda atapotea kwenye picha. Najua binti yangu kokote aliko ananitafuta. Hata hivyo, Dlamini alikuja kubadilisha tena maelezo akisema amewahi kuzungumza na mwanaye kipindi hajawa maarufu na kusema kuwa kauli aliyomwambia Whoopi ilikuwa ni ya kutengeneza. Alinipata, tuliongea, tuliungana. Sasa katika kipindi ambacho yupo juu anataka kushika usikivu wa dunia nzima, hasa Afrika Kusini, kwa sababu ni Mwafrika Kusini na babake yupo hapa. Imetengenezwa hiyo, alisema Dlamini. Na sasa kuna shutuma ambayo imesambaa mtandaoni kuhusiana na Doja Cat ambayo inamhusisha na kuwahi kuzungumza maneno ya kibaguzi, hasasa kuwalenga watu weusi. Ameomba radhi kwa hiyo, ambapo ameweka posti hii hapa katika posti yake latest ya mwisho. Ameomba radhi kusema kwamba alikuwa akizungumza haya katika kipindi ambacho alipokuwa mdogo na alikuwa akizungumza katika zile chat rooms za zamani. Unakumbuka zile chat rooms, mnakutana mnaanza kuzungumza na watu ambao hata wafahamu. Lakini katika moja ya hiyo sehemu amesema, katika moja ya maelezo yake amesema, I am a black woman. Half of my family is black from South Africa and I'm very proud of where I come from. Kwamba mimi ni mwanamke mweusi, nusu ya familia yangu inatokea Afrika Kusini na najivunia kule nilikotokea. Kwa hiyo ameomba radhi kwa haya maneno ambayo aliyasema zamani ambayo yameweza kusababisha kero. Na hapa mwisho akasema, I love you all and I'm sorry for upsetting or hurting any of you. That is not my character and I'm determined to show that to everybody moving forward. Thank you. Kwa hiyo ndio hivyo, siku ambayo Doja Cat atakutana na babake kule Afrika Kusini ama popote pale, nadhani itakuwa ni story kubwa sana. Hiyo itakuwa ni family reunion, daddy anapokutana na binti yake. Lakini bila shaka hii ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wafahamu kwamba Doja Cat babake ni Msouth Africa na yuko proud kama alivyosema, familia yake nusu ipo Afrika Kusini.